Mheshimiwa Wabunge, maswali. Tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, mbunge wa Urambo, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Margaret.S.Sitta anauliza, je, lini ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi za halmashauri ya wilaya ya Urambo zitajengwa? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Festo Dugange.
Mheshimiwa Spika, serikali imeanza maandalizi ya kujenga ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Urambo, ambapo eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 25,000 limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la halmashauri na eneo lenye mita za mraba 25,000 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Aidha, halmashauri imeshaandaa na kuwasilisha andiko la jengo la ofisi za halmashauri lenye thamani ya shilingi bilioni 5.75 ofisi ya Rais TAMISEMI kwa hatua zaidi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali itatenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Asante.
Mheshimiwa Margaret.S.Sitta, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuwa na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu aliyotoa, lakini swali la kwanza, kutokana na ile tu kwamba hali ya ofisi ya mkuu wa wilaya kuwa ndani ya majengo ya halmashauri ya wilaya, je, serikali haioni kuna umuhimu wa kujenga haraka sana ili kutenganisha mamlaka hizi mbili? Swali la pili, kutokana na majengo yaliyopo sasa hivi yaliyojengwa mwaka 1974, maanake ni miaka 50 iliyopita, je, serikali haioni kuna umuhimu sasa kutujengea majengo ya kisasa? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza ni mshukuru Mheshimiwa mbunge, amefuatilia mara kadhaa kuhusiana na uhitaji wa kujenga majengo haya mawili, kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya Urambo pamoja na jengo la halmashauri. Na kwa bahati njema Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ashakuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Kwa hiyo ile jengo la ofisi Mheshimiwa Waziri Mkuu amelitumia na sisi tumetoa kipaumbele kuhakikisha kwamba mwaka ujao wa fedha tunaanza ujenzi wa jengo la ofisi ya wilaya ya Urambo ili liwe la kisasa na kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini pili, nimhakikishie tu kwamba jengo la halmashauri litakalojengwa lakini pamoja na jengo la mkuu wa wilaya ni majengo ya kisasa, na ndio maana ombi la fedha shilingi bilioni 5.75 ni majengo yale ya kisasa ya ghorofa ambayo tunaamini yatatoa huduma bora kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa Almas.